Pikipiki. Ngoja aje achukue mwenyewe. Ile pale inakuja.
Naipata tu zipo. Unaweza ukaamka usiamke. Sasa huoni kama ni hatari?
Tuangalie kamera.
Waandishi wa habari huku tunaingia watu wachache, kwa hiyo tutachukua video kwa Daudi ama kwa Hudson. Sawa. Wengine wasiingie na kamera. Sawa.
Wodi 2, 3 na 4.
Sasa tukabidhi mashuka. Sawa. Na nani mashuka tukabidhi wagonjwa. Wengine ndio mtaona namna gani ya kuwasaidia wagonjwa ambao
Nipo ndio amerudisha, atarudisha.
Jamani, picha ya makabidhiano. Gomaka, tunakabidhiana shuka hapa, tunaomba picha.
Naomba picha ya kunani mkono.
Peane mkono hapo, shake hand, shake hand. Shake hand.
Bosi hujampa mkono. Umempa mkono uonekane.
Naomba tukabidhi sasa. Wewe wenye mashuka wote tukabidhi kwa dada hapa. Alafu Nani atabidi asaidiwe kwa sababu hawezi.
atakusaidia mwingine.
Frank, boksi lako sasa lina umuhimu.
Mwingine naomba msaidie, naomba msaidie tunapoingia kule tuone mambo yake. Utanirushia humu. Kwenye simu hiyo utanirushia.
Kuna ushauri kidogo kuja. Hizi nyingine tuweke, tunatoa moja ya shamu.
Kwa hiyo tutatoa maelezo ukabidhi kwa mama.
Pita kwanza humo. Tupate maelezo. Tunapata maelezo.
Sema tuongee utashika hiyo.
Hiyo nyingine kwa.
Weka katikati ya shuka. Sauti itafika.
Nataka nifanye hivi.
Basi unaingia ndio katikati.
Unaweza kuwahi.
Mbeya City kwa ushirikiano na wadhamini wetu wakuu ambao ni Palmas tumeweza kukabidhi mashuka 50 katika hospitali yetu ya META. Na hii ni moja kati ya vitu huwa tunavifanya pia kurudisha katika jamii, na Tuko pamoja na msimamizi wetu hapa, nadhani dada ni masuka umeyaona, na hii yote tumefanya kwa ajili ya kurudisha kwa jamii ambayo inapita vitu ambavyo tumekuwa tukifanya kila siku. Asanteni sana.
Matoni hawezi kuongea.
Maliza wewe.
Neno la shukrani.
Hapana, kushukuru tu. Mbarikiwa sana.
Mungu awabariki.
Ni mwoga lakini
Utulivu, utulivu asi. Tunaomba utulivu. Shika hapo, shika shuka mzigo nalo.
Kwa kweli sisi kama watu wa META kiukweli tunawashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Fatuma Sema, ni nursing officer, yani afisa muuguzi. Ni kwa siku ya leo nimekuwa kama ni supervisor, kama nilivyosema labda nasimamia usimamizi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunashukuru kama watu wa Mbeya City, yani kwa kweli ni upendo, yaani huu ni upendo sana. Kwa sisi kama wanameta tunawashukuru sana, yaani Mungu azidi kuwabariki, muendelee kuwa na moyo wa kutoa hata kwa watu wengine. Asanteni.
Maisha.
Utaratibu.